Chwaga.
Karibu.
Wewe ndo Chwaga. Ah, karibu, asante.
Salamu alaikum.
Salama, hali shemeji?
Hilo vipi?
Wewe? Salama. Ah, huyu mwenye yupo?
Karibu. Eh, yupo.
Ah, naomba nitie mara moja.
Acha. Anakuja.
Hao ndo mnatoka, naona mmejiandaa, mnatoka wote nini?
Hapana, mimi nilikuwa natoka na hapa magengeni mara moja.
Ah. Ah.
Hali yako?
Sala hali.
Basi safi bwana.
Ah, za kwako.
Bwana nzuri.
Mimi nimetoka zangu kwenye lindo langu kutoka lindoni pale, nikasahau tochi. Ikabidi nirejee. Sasa nikakuta maagizo pale. Mlinzi, kuna alikuja swaiba yako hapa bwana Chwaga. Ah, huyu bwana kaja huku kuna jambo gani? Ikabidi nipite hapa nikusikilize ndugu yangu. Ah, kulikoni?
Bwana mimi nimekuja bwana, nina shida.
Shida gani tena rafiki yangu?
Shida sio shida ya senti, hapana.
Eh.
Japo kwa hiyo ninayo lakini inaoleta sio hiyo.
Ndio.
Mimi bwana hapa nyumbani tunaishi mimi, mke wangu pamoja na binti yangu.
Eh?
Binti yangu tena mkubwa. Sasa chumba chetu kimoja.
Eh.
Yaani sisi tunalala kwa kupokezana. Mimi usiku ndugu yangu nalala juu kwa juu tu kama ndege, kama popo.
Mapopo. Mm.
Mchana saizi ndio naingia ndani na kuja kulala hivi. Sasa nilikuja pale, no bwana mimi nije tuje kulinda wote.
Mm. Ndugu yangu kwanza pole sana.
Haya, asante bwana.
Na katika maisha mtu yote anaweza akamtokezea. Sababu maisha mpangaji ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Leo huyu kesho yule. Mimi kwa hilo ndugu yangu wala sina pingamizi. Ushanifahamu eh? Wewe pale shekhe, wewe njoo wakati wowote, unaona njoo pale tutakaa wote tutalinda.
Mimi sitaki hela. Mimi sitaki hela.
Eh.
Yaani kupitisha ule usiku tu kwamba wao walale huko na mimi nina sehemu yangu, najua guarantee, najua siku zote mimi nakwenda sehemu hiyo nakwenda kulala.
Pumzika.
Ninapumzika.
Ah, hilo shekhe halina shaka. Kwa sababu pale ninapolinda pale kwa ndani kuna kibanda pale. Basi wewe utakuwa unapumzika pale kwa sababu lengo sio kufanya kazi. Lengo pata mahali pa kupumzika. Na mimi ndo kazi yangu ile ulinzi. Basi pale utaongea ongea, unapata usingizi utaingia tena utalala. Eh, kama ikiwezekana na wewe nikutafutie kazi, wewe na lindo lako unalinda peke yako na wewe.
Basi bana mimi nashukuru bana. Na mimi ni mlinzi katika sehemu nyingine.
Eh, sehemu nyingine utapata lengo.
Nasema kazi ile ngumu nayo.
Mbona mimi naifanya?
Wewe unaifanya vile si bwana, kazi ile ngumu. Mimi niliona, sio niliona, niliambiwa kuna mlinzi alikamatwa no bwana akatiwa kwenye chemba.
Mm. Eh.
Watu wakaiba.
Sasa basi mimi nikabidi kama ndugu yangu itabidi kazi niache ulinzi.
Sasa ukiacha sasa nenda kuna kulala wapi?
Kwa sababu unaniambiaje?
Tulinde tu.
Unanitisha. Bwana, kwani kapumzika bwana.
Mimi nashukuru.
Haya.
Jioni basi nakuja.
Haina neno, karibu.
Mama. Wandema. Vipi? Ha? Mmekaa mlangoni kwa watu? Si unajua baba mwenye nyumba wetu hapa.
Nimerudi hapa, baba yuko ndani, mimi nimechoka. Mwili wangu hauko sawa, nataka nikapumzike, baba naye amelala ndani. Bora tu nikae hapa hata akinikuta. Unafikiri mimi nitaenda kukaa wapi?
Wandema, najua wewe unavyojisikia. Sasa hivi wewe ni mkubwa. Lakini haya yote maisha. Baba amerudi amechoka sana, kwa hiyo mwache naye apumzike. Akitoka baadaye na wewe utalala, sawa eh? Lakini nakuhusia kitu kimoja. Hii hali yetu ya maisha si unaona jinsi gani ilivyokuwa ngumu? Cha msingi uwe makini. Tena uwe makini sana sana. Usije ukadanganyika Wandema mwanangu. Uwe makini, usidanganyike, usije ukabeba mimba saizi hapa. Baada ya kupunguza tatizo ukaongeza tatizo. Sisi tupo watatu tu, unaona hali yetu hii. Haya, umehangaika mara sijui umedanganyika, umepata mimba, mimba imezaliwa mapacha. Watu watano chumba kimoja tutaishije? Kwa hiyo kuwa makini sana juu ya hili.
Wala usijali, mimi kwa hilo niko makini sana.
Sawa, kama umenielewa, naomba uwe hivyo. Tumkabidhi yeye Mungu haya. Hata siku moja hakuna dhiki wa dhiki. Baada ya dhiki huwa ni faraja.
Sawa? Maharage yetu vipi ulikuwa umeisha?
Tayari.
Basi twende tukapike. Pike baba akitoka basi tayari. Mwanangu, mbona umefikia nje?
Ah, sasa Wandema kishamka.
Saa hizi tena?
Nimejichelewesha kwenye kahawa hapo ili mradi mwamke amke afu mimi ndo nije. Si unajua mwanao jinsi ya kilala yule. Na saa zake za kuamka. Maana na mimi nikirudi hapa nikikuta mlango umesindikwa kama hivyo hapo, siwezi nikajiingiza tu nikagonga hodi. Acha nikae kwanza, najua mtatoka tu.
Yeye alishaamka muda tu, fanya shughuli zake hapa, katoka kwa nje huko. Hivi mimi napata tabu sana kichwa changu kuwa, yaani naumia.
Kuumia sio wewe tu. Hata mimi inaniumiza kweli kweli yani. Sasa kibaya zaidi mimi chumba hicho kimoja, mtoto mkubwa kama nilivyosema, na mimi siwezi nikalala hapa hapa. Kinachoumiza zaidi mimi kwenda kulala kule na mlinzi. Sio mlinzi mimi, kama mimi ndo nafanya kazi, anafanya kazi mtu mwingine, mimi namsaidia tu ili mradi mimi nipate kulala tu pale, usiku upite, mchana ndo nije kulala nyumbani. Inaniuma. Inaniuma mno, hasa nikifikiria kama likitokea tatizo pale, kimeibiwa kitu au vipi. Sasa mimi najiingiza katika matatizo kweli.
Hivi kama ingekuwa kweli tumeelewana kipindi kile, tukasema tukasikilizana, ukiambiwa unaelekea mume wangu, haya kweli yangetukuta saizi haya?
Sasa mke wangu, mwimbo mbaya imbiwi mtoto, hayo sio maneno kusema.
Siku zote Waswahili huwa wanasema kitendo ni mwana, majuto ni mjukuu. Sasa ile ulipokuwa ukivurunda zile, ukiambiwa usikii, umeshika hatamu. Sasa yule alikuwa mtoto. Haya sasa, haya majuto yetu, huyu ndo mjukuu sasa, tumpokee, tuwe naye, tumlee, ili mradi maisha yaendelee. Si ndo maisha tuliojichagulia?
Huu sio wakati wake wa kulaumiana mke wangu. Mimi najua kabisa kama ile hela staff mimi kama ningetumia vizuri maisha yasingekuwa haya. Lakini la haula uja baada tukio.
Haya, zamu yako basi sasa, twende naye ukapumzike.
Tumesema kishatoka Wandema.
Kashatoka.
Basi kama ndo kishaamka huyo Wandema. Wacha na mimi nikaeke ubavu kwanza.
Wandema muda mrefu kaamka, kashafanya usafi, kashamaliza. Wandema! Wandema! Hebu njoo kwanza.